بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil karimil mannan alladhi khalaqal insana 'allamahu al-bayan wa salla wa sallama wa baraka ala sayyid walad Adnan afsah insan unzila alayhi al-Quran wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Amma ba'd, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukutana tena leo tukiwa katika kufunga funga hurufu za mwisho mwisho katika kipindi chetu, harufu ya qaf. Nataraji jana tulikuwa pamoja tukisoma masala ya fai, leo tusoma qaf ambazo ni harufu mbili, licha ya kwamba zafanana katika mchoro, lakini zina tofauti katika sifa zake nyingine. Bali hata katika mchoro, ikiwa mtu ni mwenye kutamali kwamba tofauti ya kafu na fai si vitone viwili tu. Samahani, hapa kidogo tumeingia katika masala ya khati. Tofauti ya fai na kafu si vitone viwili tu, bali kuna mchoro pia, kuna aina ya kuandikwa ile kafu na fai, ikiwa peke yake ama ikiwa kwa mwisho, utaona kwamba fai yenda moja kwa moja na kafu yenda kwa chini zaidi, inakuwa na tumbo zaidi. Yani fai tutaweza tukasema ni kama karai ama wanaita beseni, na kafu ya kama dishi ina tumbo zaidi kuliko fai. Taib, hilo ni ilikuwa tu ni kidokezo nimependa kuwatilia cha faida zaidi ambayo sio katika barnamiji yetu. Fai tumesoma jana, na leo tutasoma kaf. Kaf ambayo ni miongoni mwa harufu za Kiarabu, na ni harufu 21, ni harufu ambayo iko Qur'ani na ndio jina la Qur'ani limetokana na harufu ya qaf, al-Qur'an. Taib, hii ni harufu, hii ni harufu ya kutoka ndani mwa mdomo, yatoka sehemu ya makaka ya juu, na hii ni harufu hii ni katika harufu ambazo za nguvu, hazipitishi pumzi, lakini zapitisha sauti. Ni harufu kubwa na ni harufu ina qalqala, ina mshindo wake. Kwa hiyo ni harufu ambayo ni harufu ya nguvu, haisabiki kwamba ni katika harufu za nguvu za Kiarabu. Tukiangalia katika makhraj yake harufu hii ambayo ni haya hapa ambayo tumeelezewa hapa kwamba sehemu ya ndani ya ulimi kwa ndani, ikiwa hunu ni ulimi wako huku ndani sasa yagusa katika sehemu ya makaka meroro. Katika makaka yako kitamali, ukipeleka ulimi utakuta kuna pahala pako pakwaruza kwaruza, ni kidogo, ni paka waweza kusema pako rafu. Alafu huku nyuma na ni pagumu. Huku nyuma utakuta pahala ni peroro zaidi, ni laini na ni peroro, ni smooth, hapa kwa ruzi sana, ni hapa kwa rafu, alafu ni peroro, yani pabonyea bonyea, si pagumu. Kwa hivyo hapo ndipo panapogusa, panapotoka kaf. Ikiwa hujawahi kutamali pala gani inapotoka kaf, jaribu useme aqa aqa, utakuta ulimi wako wagusa sehemu huku nyuma ya mdomo, aqa aqa, huku ndiko kuna kutoka kaf. Kwa hiyo hiyo ndio kama tulivyoelezea, sauti ikifika hapo huziwiwa, sauti haitoki kwanza, aq aq, haiwezi kupita, kisha baada yake hutoka kwa mshindo, ikaleta masala ya kalkala, na ulimi huwa wakati huo umeinuka kwa ndani kuweza kusababisha masala ya eko ama kunenepesha sauti, kuikuza ile sauti kwa ndani iwe itakuwa itasikika kwa nguvu, itasikika kwa ukubwa na kwa uzito. Aqo aqo, hii ndio ninio, ndio Namna kuitoa harufu hii ni ya kafu, kama hivi tunavyoona katika mchoro hapa, tutaona kwamba kafu ikitoka, tutaona kwamba ulimi wako wagusa nyuma, ikigusa nyuma na yani wakaa juu juu huko nyuma na mdomo kwa ndani wafunguka, basi hapo ndipo panapo. Tutaona katika mchoro pia namna gani ya makaakaa yanavyokaa huku mbele, tutaona kwamba yanao ni magumu na huku nyuma sehemu gani ambapo patikana hii ni kafu itoke, pahala gani kafu yatakana itoke kulingana na huu mchoro ambao uko hapa mbele yetu. Tamali kwa vizuri, na ukitaka ni wewe ujaribu uangalie, angalia namna ukisema aq aq, qul huwallahu, qul qul, qala yaqulu, utaona kwamba kazi yote iko huku nyuma. Hapa ndipo panapotoka hii ni qaf. Tukiendelea ni masala ya hukumu za hii ni harufu. Harufu kama hii ni kama tulivyoeleza kwamba iko nyuma kiasi, iko mbali na makhraji ya lamu, kwa hivyo hudhihirishwa. Waweza kuitoa lamu peke yake na kafu ikatoka bila shida yote. Ukitaka kuisoma utasoma al-qamar, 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 utaisoma kama namna hiyo al-qamar. Ndio maana hata harufu zote zinazoitwa al-qamaria ni mfano tu leo wameita shamsia na qamaria kulingana na hizi harufu mbili, kwamba ashamsu na qamar ni zito, watu huzifananisha. Ukiziangalia katika ulimwengu utaona qamar na shamsi kama kwamba ni vitu viwili vapishana na vitu viwili vya kufanana, japokuwa asili yake hazifanani, lakini mtu aweza kuona kwamba al-qamar, ashamsu wal-qamar ni vitu ambavyo vafanana. Sasa wamefananisha wanavyuoni wakaona kwamba ashamsu ina sifa dhidi ya al-qamar na al-qamar ina sifa katika matamshi dhidi ya shams. Kwa hivyo akapatiliza akatumia namna fulani ya kuweza kuhifadhika kwa vizuri, wa ila hizi hazihusiki na qamar wala hazihusiki na shams, isipokuwa tu kwamba ashamsu ni lamu yadhihirishwa, al-qamar ni lamu yadhihirishwa. Kwa hivyo hapa kafu hii imepata bahati kwamba imekuwa ndo sababu, ndo harufu ya kufanya jina la hurufu za al-qamaria ziitwe kwa ajili yake al-qamar. Na nusu harufu za Qur'ani ni al-qamaria na nusu harufu za Qur'ani ni ash-shamsia. Tayeb, tukirudi katika maudhui yetu kwamba al-qamar hii ni kafu ikipambana na al ya taarif ama ya kufahamisha kitu, kuelekeza kitu maalumu, basi hii ni huja lamu ambayo ni ya idhari al-qamar, al-qamar, na mifano mingine nitakayokuja mbeleni. Kadhalika ikipambana na nuni, hapa kuna tofauti. Nuni si kama lamu katika masala ya qaf, nuni si kama lamu katika masala ya qaf. Nuni haidhihirishwi katika qaf, nuni haidhihirishwi katika qaf, bali hufanywa ikhfai, hufichwa ndani ya kafu, na lakini ikabakia ile athari ya nuni, ikatambulikana kwamba kuna kitu hapa kimefichwa, si kama masala ya idgham al-tam, kama mathalan arraahu, kama tulivyosoma katika arraahu pale utaidhimisha kabisa, utaipoteza kabisa nuni, itakuwa haina kazi. Arraahu utaitia re tu shadda. Ukiulizwa mbona umetia re shadda na hakuna shadda katika re, utasema kwamba ni nuni nimeidhimisha ndani ya re na imepotea huko, haionekani tena, lilobakia ni tu ni ile athari ndogo ya shadda katika ile re yenyewe. Arraahu staghna. Kwa hivyo katika hii katika qaf huwa kuna ikhfai, hakuna idhari. Mathalan mfano anqadhakum, anqadhakum. Na kama tulivyoeleza, ikiwa ikhfai ama ghunna iko katika harufu ya istilai, ghunna yenyewe nayo pia yawa na tafkhim. Ikiwa katika harufu ya istilai na ghunna yenyewe pia nayo yawa na tafkhim. An, utasema an, utasema anqadhakum, utasema anqadhakum. Kadhalika hii ni harufu ina qalqala, kama tukisoma wassamai wattariq, wassamai wattariq. Hii ni kafu ina qalqala hapa kwa sababu iko mwisho na inasakana.
Na kama tunavyojua kwamba qalqala ziko sampuli mbili, kuna qalqala ambayo ni kubra na qalqala ambayo ni sughra. Qalqala kubra ni kama hii ni hapa, qalqala kubra ni kama hii ni wakati ukisimama wasimama kwa ile qaf hapa, basi ndio itakuwa nini? Itakuwa ni qalqala kubra, kwa sababu hii ni umesimama kwa kafu, ile sakna yako itakuwa na nguvu na mshindo wako utakuwa na nguvu. Utasoma wasamai wattariq wattariq. Ama ikija katikati ya mazungu ya masomo yako utasoma fi ahsani taqwim, ahsani taqwim, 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 iko qalqala, lakini qalqala yake haiwi na nguvu kama qalqala ya at-tariq kama tunavyoona. Taib, tukiendelea mbele katika masala ya mifano, tutaona katika mifano tulionayo hapa tuna mifano ya qala, yaqulu, qila. Zote hizi ni mfano ya fataha na kasiri na dhuma ya hii ni harufu ya qaf. Qala, yaqulu, qulu, qulu. Utatoa qala kama tulivyoeleza, ikiwa ina fataha mdomo hunu huwa hauna kazi, huna haja kufunga mdomo namna hii, ukafunga ukatolea mbele, bali utabakisha namna hii ni kama kawaida qala. Lakini ikiwa ni yaqulu pale, kwa sababu ya dhumma, dhumma maana yake ni kukusanya, kukusanya maana kukusanya ni kukusanya mdomo, utakusanya mdomo uje karibu, utafanya namna hii yaqulu. Ama qila kadhalika huwa ni utaisoma kwa mdomo ukiwa mpana, umefunguka kwa upana namna hii. Qala, yaqulu, ama qila, qauman, qauman, qauman. Wao si harufu ya istilai, wao si harufu istilai, si harufu ya tafkhim, wao wenyewe si harufu ya tafkhim. Kwa hiyo lau wasoma qauman, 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 lau watasoma qauman, basi itakubidi wakati unaposoma qauman wao itamali, usije ukaleta wao kwa istilai qau qau ukaitoa sauti kwa, bali ni qau qau u u, iwe wao wenyewe haina haja ya kutoa sauti kwa ndani, ile sauti ama echo ama tafkhim, kunanepesha sauti kwa ndani isiweko. Qauman, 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 wa hakadha. Mfano kama hono qismatun, qismatun, mfano mwingine ni qismatun, qismatun, kama tulivyoeleza kwamba ikiwa harufu yote ina ya istilai, ikiwa katika kasiri huwa na istilai yake. Qila na qismatun inao istilai, kunao kunanepesha sauti, lakini kunanepesha kwake si kama katika qauman. Hutonena qismatun, qismatun, hutosoma namna hiyo, hutosoma qismatun, utasoma qismatun, qismatun, kwa tofauti kidogo yani. Alqiyama, alqiyama ni mfano kama hono, alqiyama ni mfano wa kama hono ya kafi na kasiri, na kadhalika nyuma ina al ya at-ta'rif ambayo tutaidhihirisha lamu bila shaka. Alqiyama, haqqa qadrihi, haqqa qadrihi, haqqa qadrihi, haqqa, hapa kuna kafu mbili, haqqa qadrihi. Ni vitu lazima vitamali ujue mimi na soma namna gani. Kadhalika tukienda katika mfano mwingine, antaqana, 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 tutaona hapa kuna nuni ya sakna, baadaye kuna te ni tafkhim, tafkhimi kuna ghunna an, na ghunna yenyewe utaifanya tafkhimi. Baada ya te ambayo ni mufakhama, kuna naqafu ambayo nayo pia ni mufakhama, ni harufu mustali, utailetea tafkhim, utaipa sifa tafkhim. An, an, ta, a, a ni mustafil, an, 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 antaqana, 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 antaqana. Utasoma namna hiyo. Na kafu jihadhari usije ukaitia sakna ukasoma antaqana, antaqana, ikawa itabadilisha maana. Ni lazima kafu ite kwa fataha, antaqana, taqana, iwe na fataha, japokuwa kama tulivyoeleza kwa sababu ya qalqala ya kafu, wakati ikiwa ina sakna Pengine waweza usitambue, usipambanue baina kwamba hii ni kafu ina sakna ama ina fataha, ukasoma antaqana ikawa kama kwamba wasoma antaqana. Kwa hivyo yatakana tutamali sana katika hili. Taib, mfano mwingine ni alam nakhluqukum, nakhluqukum itakuja hapa kwamba kama tulivyotanguliza mara nyingine kwamba ikija kuna harfu ambazo zafanana kiasi kisifa na ki makhraji zake, basi ile idghamu harfu nyuma hudghimisha harfu mbele hudghimisha harfu, yani harfu inayokuja baadaye inadghimisha harfu iliyoko nyuma. Kwa hivyo nakhluqukum, lakini hapa haitoingia moja kwa moja, bali sifa ya kafu itabakia nakhluqukum, lakini kutakuwa kuna idghamu. Na wanazuoni wengine katika harufu zote za kufanana fanana huzidghimisha moja kwa moja. Sisi ni harufu za kutaua katika qiraa cha Hafs, ni harufu za kuchagua kama hizi basatta, na hii ni nakhluqukum. Hii ni harufu maalum ambazo huja zikafanywa zikatiwa idghamu zikitangamana na harufu nyingine za kufanana nazo ama za kukurubiana kimakharij ama kisifa. Taib, nyingine ni min qablu. Min qablu hapa ni mi, alafu kuna nuni ambayo nuni yenyewe inayo sakna. Sakna ikipambana na kafu ni ikhfai. Ikhfa yenyewe ni ina ghunna. Ghunna yenyewe itabidi tuifanyie tafkhimi. Tafkhimi yenyewe kwa sababu kafu mbele ni harufu ya tafkhim. Utasoma vipi? Baada hapo kuna be ambayo ina kalkala nayo pia. Alafu kuna lamu ambayo ni harufu dhaifu kiasi. Kwa hivyo utasoma namna gani hapo? Min qabl, min qabl, min qabl. Hivyo ndivyo tutakavyo kusoma min qabl, min qabl, qabl, qabl. Hivyo ndivyo tutakavyo kutoka kila harufu kwa wakati wake na kwa kipimo chake. Kadhalika alqari'a, alqari'a. Tulizungumza kwamba alif ni harufu haina ni kama rangi. Ukitia katika kitu kikubwa ile rangi itakuonekana kwa kubwa, ukitia katika kitu kidogo rangi itaonekana kulingana na kile kitu chenyewe. Kwa hivyo alqari'atu, alifu ni mada iko katika kafu. Ukitia katika kafu ile alifu nayo pia ile mada yenyewe pia inakuwa na tafkhim. Alqa, qa, alqari'a, alqari'a. Kwa hivyo itakuwa na tafkhim katika pahala hapa. Alqari'a utaleta kwa tafkhim ikiwa nini wenyewe tafkhim yenyewe imetangulia. Ikiwa imekuja baadaye mathalan waqina adhaban nar, pale tafkhim iko mbele. Tukisimama kwa re annar, annar, pale tafkhim iko mbele. Hii ni alifu, haina kazi. Alifu itafuata nyuma, itafuata nyuma kwa sababu imevuta nuni, haikuvuta re. Kama ingekuwa imevuta re tungesoma annar mathalan, mfano kama hono, lakini hausihi mfano hono. Lakini hapa alqa imevuta harufu ambayo ni ya tafkhim, kwa hivyo na yenyewe itabidi iwe na tafkhim. Alqari'atu wa hakadha. Shay'un, shay'in qadir, shay'in qadir, shay'in qadir, shay'in qadir. Hii ni shay'in, shaye mara nyingi, ama ilaihi, ama alaihi, ama ashaitani. Mara nyingi watu hukosea katika hii ni mad, mara nyingine ni madul allin, kama katika idha liilafi Quraish, ilafi Quraish. Hapa watu hukosea mara nyingi, hata wakasoma Quraish, Quraish kwa re, re ikawa inayo imala katoka kama e, na hili makosa, haitekani toke e, toa a kisha ye, ai, ai, Quraish, Quraish. Na hapa kadhalika ala kulli shay, shay'in qadir, shay'in, shay'in, shay'in qadir. Utaona kila kitu kitekana kije kwa wakati wake, shay'in qadir, hivi ndivyo tekana. Kisha re huku mwisho pia nayo yaleta kazi mara nyingine, qadir. Watu mara nyingine atasoma qadir kama tulivyowahi kueleza katika masala wastaghfir. Watu katika kusoma wastaghfir hukosea, lakini re pia nayo yatakana mtu aitie akilini, Asije akasoma shay'in qadir. Tuko katika masala ya qafu, shay'in qadir, in kuna tanwini mwisho, na tanwini yasababisha ni kama nuni ndogo, ni kama nuni sakina, na nuni hini yaingia ndani ya kafu, yafichika huko ndani na yasababisha ghuna katika kafu, na ghuna yenyewe itakuwa mufakham kwa sababu ya kafu. Shay'in qadir, huno ndio mfano wa tanwini katika kafu. Tayeb, tukimalizia katika mfano wa mwisho, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Laqad, lamu ni muraqqaq, ni mustafil. La qad, qafu ni mustali mufakham. Dali ni harfu ya qalqala kwa sababu ina sakana. Laqad, laqad khalaqna, khay kadhalika ni mustali mufakham. Lamu ni mustafil muraqqaq. Qafu ya pili ni ina qalqala kwa sababu ni ina sakna. Khalaqana, khalaqana, khalaqana. Ukisema khalaqana itakuwa makosa. Khalaqana ukitia fataha utabadilisha na maana, naweza ukaingia hata katika kufri mara nyingine. Laqad khalaqna laqad khalaqna khalaqna al-in. Ukisema khalaqana itakuwa ni maana mengine tofauti na alivyokusudia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, fi ahsani taqwim, ahsani taqwim. Hii ndio mifano ya harufu ya kafu kama tulivyotanguliza. Insha Allah Taala tuangazie kidogo katika masala ya makosa ambayo pengine yaweza tukakumbana nayo katika kafu tukiwa tuzungumza kuhusu harufu hii ya kafu. Pengine tuangazie katika masala ya makosa mbalimbali ambayo hutokea katika kafu, ikiwa mojawapo ni masala ya tafkhim. Taqa, taqa, ukasoma taqa, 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 iko qalqala lakini si mufakham, si taqa, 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 takuwa hapo umekosea. Hata kama ulete kwa tafkhim inavyotakana taqwim. Pengine kosa lingine ni masala ya kuitoa kaf vizuri, kaf yenyewe ukaitoa tofauti na inavyotakana, pengine ukapitisha pumzi. Ukitoa kafu ukapitisha pumzi, utakuwa umekurubia zaidi katika sifa za kafu. Kafu na kafu, maana kafu isiwe na qalqala ni kwa sababu haiziwi. Qalqala tumesema ni mshindo, ni nguvu zile zinazotumika wakati kuna resistance ya ninio ya pumzi, umeziwia pumzi kwa nguvu, basi kumetokea pressure zaidi, ndio pale unapokuta kwamba sasa sisi tunataka kuzungumza, tutaka kutoa tu sauti, lakini wakati wa kafu pumzi yapitishwa ili nguvu zake zapungua. Ni kama tunavyoelewa sisi kwamba mara nyingi ikiwa mtu amezuiliwa kitu, kwa pahala pamezuiliwa kitu, basi ile tofauti ile nguvu, mshindo ama ile athari ya mlipuko pengine wa kile kitu baada ya kuatiliwa huwa hauwi na nguvu wakati ikiwa hakuvutwa kwa nguvu ama haikuzuiwa kwa nguvu, ama kumetokea tunavyozungumza pengine kumetolewa pumzi. Kwa hivyo katika kafu ukitoa pumzi itakuwa katika kafu. Aqa, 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 mathalan aqa, hapo itakuwa sawa, kuna tafkhim lakini si qafu hiyo. Tafkhim iko lakini si sifa ya qaf, ni tofauti katika nataka nasome aqa, aqa namna hiyo. Kadhalika pengine ukuto toa katika makhraji yake ukaitoa mbele, pengine tumesema kwamba kafu kutoka katika makhraj kutoka sehemu ya makaka ambayo ni nyororo ambayo iko ni laini huko sehemu katika makaka ya nyuma, lakini huku mbele ambayo ni sehemu ya rafu hapa hapatoki qaf, bali katikati yake baina ya makaka ya malaini na makaka magumu ndipo panapotoka kaf. Ak, ak, Yatoka katikati. Sasa ukikosea kidogo pahala pa kutoa aq ukapeleka mbele ak, itatoka kaf, haitoki tena qaf. Ak haitoki tena qaf, hapa yatoka ni kaf. Kwa hiyo hapo pengine itakuwa wengine pengine wamezoea katika kafu kuizungumza kuisoma kilahaja zao, mathalan hasa kama pengine watu wa Hadhramuti utasikia wasoma ga ga. Hii ni ikiwa katika masala mengine mbali na Qur'ani, mtu ukitaka kutaba watu Waarabu wanavyosoma watabe, waigize na wafuate, si tatizo. Lakini katika masala ya Qur'ani hakuna qiraa ambacho chasoma ga katika kafu yoyote. Kwa hiyo ikiwa pengine ni mtu ni ulimi wako hujazoea, basi fanya bidii uzoee, na utaona mashekhe wengi hata ambao walikuwa pengine zamani akisoma kwa ga wamebadilisha, wamekuwa sasa waweza kusoma kwa kafu ili kusudi kuenda kama namna itakikanavyo. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mulahadhati ambayo ya tumependa kuyaangazia katika masala haya ya katika herufi ya kafu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikiza na kuyafuata na kuyatekeleza na kumridhisha Mwenyezi Mungu kwa kiraa chetu. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.